Kuna baraka ambazo zitakufikia.
Ndio.
Kuna baraka ambazo lazima tu utazifurahia. Mungu hawezi akakuacha hivyo.
Zekaria.
Zakaria chapter 7 from verse number 8.
Zekaria 7. Then the word of the Lord came to Zechariah saying, "Thus says the Lord of hosts, execute true justice."
Amen.
I tell you, execute true justice.
Truth, true justice.
Show mercy and compassion, everyone to his brother.
Amen. You can imagine.
Wow. Ati do not oppress the widow or the fatherless, the alien or the poor.
Yes.
Let none of you plan evil in his heart against his brother.
Hallelujah.
Ooh, ooh.
So you can imagine mtu kama huyo, yule aliyetenda hiyo kitendo alitenda akijua ya kwamba huyu mtu hajiwezi. This person is poor, me I'll use my money.
Yes.
But sasa wewe umekuja kutetea mtu kama huyu.
Yeah.
Ukasema ya kwamba hapana, mimi I'll be your lawyer.
Yes.
Nitasimama na wewe, nitakusaidia.
Yes.
Tuende pale. Unaona Mungu anasema ya kwamba usiwadhulumu watu kama hao. So unaposimama kuwatetea, you are defending God. You are defending the word of God.
Uko katika upande wa Mungu.
Uko upande wa Mungu.
Na heri kuwa upande wa Mungu.
Alafu anasema toa judgment ile right, because huyu kuna vile alipitia kule, alafu ile judgment inatolewa imefavor yeye.
Wow.
Alafu huyu ambaye ni maskini hana wa kumtetea. Then we umesimama kusema hapana, lazima haki itendeke, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki.
Ndio. Oh my goodness. Ndio.
Unaposimama na haki ya Mungu, then baraka za Mungu zitakufikia.
Amen.
Zitakufikia. Oh, hallelujah.
Amen. Ah, watu tusimame na haki ya Mungu.
Wow. Amen.
Unajua wengine mpaka wamehongwa ukaambiwa, wewe si unajua ukweli, si unajua kile kilifanyika, lakini wewe usikubali.
Amen.
Yani umechukua hongo ili uweze kusumbua mtu ambaye hajiwezi.
Wow.
Oi, huyo naye atakaa wapi? Huyo, oh my God.
Hallelujah.
Ah, hiyo verse imenibeba.
So, hallelujah.
Yes.
So tunapomalizia, how do we help the poor?
Yes.
How do we help the poor? Twakimbia tu number 1, by providing food for them.
Providing food.
Wapatie chakula.
Wapatie chakula. Hata kwanza tunaingia Krismasi.
Walishe tu. Yeah, ni wakati wa Krismasi, ni wakati wa shukrani, ni msimu ambao watu watafurahia. We ambaye Mungu amekupatia, share with those who are not able.
Ndio. Yeah, sure. Yes.
Share with them, waambie, ndugu, dada, shika hii nawe ukaweze kufurahia na watu wako. Provide food for them.
Ndio.
Hata Yesu ilifika mahali aliwahubiria. One time Biblia inasema kwamba umati mkubwa ulikuwa umemfuata, akawahubiria ikafika jioni.
Yes.
Alafu anasema ya kwamba oh God, hallelujah. Alafu wanafunzi wanakuja wanamwambia ya kwamba send them away that they go and look for food.
Waambie waende nyumbani.
Kumbuka these are disciples. But hao watu wamekuja kwa Yesu.
Ndio.
But disciples ndio wanawaambia Yesu, watume, send them away.
Watume waende. Hakuna chakula hapa.
But Jesus said, you give them food.